Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut ila akhir alaya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ayuha al-ikhwa, awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa fi taqwahu salahu ad-dunya wal akhirah, faqad faza al-muttaqun. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa qala aidan, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni na mimi pia kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu watukufu wa Islam, ndio tunapata kufanywa vizuri mambo yetu tuwapo hapa duniani na kadhalika huko tuendao katika safari nzito ya siku ya mwisho. Saada au wema utapatikana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nakuhusieni na mimi pia kuihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, tumo ndani ya Ijumaa ya pili ya mwezi wa mfunguo sita mwaka 1444 Hijiria. Ama miladia tumo ndani ya tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2022. Kwanza kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kuifikia Ijumaa hii, si kwa ujanja wetu, si kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Islam, ama hutuba yetu ya leo tutakumbushana, tutahimizana katika swala zima la utoaji katika njia za kheri, katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka Waislamu watoe katika mambo ya kheri, kwa sababu leo Waislamu tumekuwa nyuma sana katika masala mazima ya kuchangia mambo ya kheri. Kwa hiyo basi, najua wote tunajua ubora wa kutoa, faida za kutoa, lakini tunakumbushana kwa sababu nafsi kama nafsi ina utaratibu wa kughafilika. Kwa basi ni bora tukakumbushana ili tuweze kuzinduka. Waislamu, swala zima la utoaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelihimiza, na ndiyo swala ambalo linampeleka Muislamu katika hali ya kuuendea uchamungu.
Kama vile ambavyo Allah anavyosema katika surati al-Baqara, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, ni muongozi au ni muongozo kwa wale ambao wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala Waislamu ni watu wa namna gani? Alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanaamini mambo yaliyofichikana. Tunaamini kuna kiyama kwa mujibu wa maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si hivyo tu, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, na wale ambao wanaamini yale ambayo yalioteremka kwako wewe Muhammad, wama unzila min qablika, na yale ambayo yaliyoteremshwa kabla yako, wa mimma razaqnahum yunfiqun, katika vile ambavyo Allah amewaruzuku wanatoa. Allah amesema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah. Na wanasimamisha swala vile, wa mimma razaqnakum wa razaqnahum yunfiqun, katika vile ambavyo Allah amewajalia wanatoa. Watu hao wenye kufanya hivyo ndio wako juu ya uongofu na watu hao ndio wenye kufaulu. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu akasema tena ndani ya surati Al-Munafiqun, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamin, la tulhikum amwalukum, isiwashughulishe nyinyi mali zenu, wala auladukum, wala watoto wenu, an dhikrillah, mkaacha kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mali na watoto zisiwashughulishe Waislamu tukaacha kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuta leo Muislamu anasema bana, wewe mbona huswali ndugu yangu Muislamu, unamlingania vizuri kabisa, mbona ufanyi ibada? Anakuambia ah bwana, ishtighali zimenishika bwana. Ndio misemo yetu Waislamu hii. Mtu akikumbushwa bwana kuna habari nzima ya kuswali, mwenzetu wewe mbona uswali, mwenzetu wewe mbona ufanyi ibada, mbona kumuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala hutaki? Anakwambia bwana, ishtighali zimenishika, watoto bwana watakula nini bwana? Kwa hiyo Allah akatoa tahadhari kwa kusema la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisiwashughulishe nyinyi mali zenu wala watoto wenu mkamsahau Mwenyezi Mungu, mkaacha kuswali, mkaacha kushughulika na ibada mbalimbali. Allah akasema waman yaf'al dhalika, na wenye kuyafanya hayo, wale ambao wenye kusema hivyo bwana, ishtighali zimenishika bwana, ulimwengu umenishika shehe, sina muda hata kuswali. Basi watu wa namna hiyo, faulaika humul khasirun, hao ndio wenye kupata hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuondolee jambo hilo kwa rehema zake, kwa uwezo wake. Si hivyo tu, aya inayofuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahimiza swala zima la kutoa kabla haujakufikia umauti Muislamu, pale ambapo Allah aliposema wa anfiqu mimma razaqnakum, na toeni baadhi ya vile ambavyo tumekuruzukuni, tumewapeni, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu haujamfika umauti. Kwa kipindi cha kufaiti, wanasema wenyewe vijana, kipindi cha kufaiti Waislamu ni hivi sasa, kipindi ambacho Allah anakujalia una siha nzuri, unaweza, una nguvu zako mwenyewe, ndio kipindi cha kuwekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio kipindi cha kujishughulisha na mambo ambayo atakayokusaidia baadaye mbele ya safari. Hii siha ambayo tumegewa, neema ya uzima ambayo tumegewa Waislamu, basi ndio muda ambao wa kushughulika na masala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayahitaji, ili baadaye usipate hasara. Wa anfiqu, na toeni, mimma razaqnakum, baadhi ya vile ambavyo tumekuruzukuni, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, kabla mmoja wenu haujamfika umauti. Ukishamfika umauti mtu asemeje? Fayaqula rabbi, atasema mtu baada ya kumfika umauti, Rabbi laula akhartani, e Mwenyezi Mungu nicheleweshe muda kidogo tu, ila ajalin qaribe, nicheleweshe muda kidogo tu. Laula akhartani ila ajalin qaribe, lau Mwenyezi Mungu nipe muda kidogo, ya sekunde kidogo tu, fa asadaka, niweze kutoa sadaka, wa akum minas salihin, na nikaa miongoni mwa watendao mema. Kwa Waislamu itafika siku kama utazembea hapa duniani, utafanya uzembe, utafanya ajizi, wanasema wenyewe utafanya ajizi, itafikia kipindi utajuta katika sakarati mauti. Ndiko pale mja atajuta, ataambia Mwenyezi Mungu, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribe, Mwenyezi Mungu lau nicheleweshe muda kidogo tu, fa asaddaqa, nikatoa sadaka, wa akum minas salihin, na nikaa miongoni mwa watendao mema. Hebu sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomjibu mtu huyu ambaye amefanya uzembe hapa duniani, akutengeneza akhira yake, akashughulika tu na ulimwengu, ulimwengu ambao unapita, ulimwengu ambao una kila jambo la ajabu ajabu, ulimwengu ambao umejaa maasi ndani yake, lakini ukaacha kushughulishwa na mambo ambayo atakayokusaidia baadaye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa kumjibu mtu ambaye atakayekuwa anasikitika siku ya siku, Allah anamjibu kwa kusema walan yuakhira Allahu nafsa, na Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoichelewesha nafsi yoyote. Idha jaa ajaluha, itakapofikia muda wake. Ukifikia muda, shekhe wangu, hamna ngoja ngoja tena. Ukifikia muda wako wa kuondoka hapa duniani, Allah amekukhtari, basi hamna ngoja ngoja. Kwa hiyo tuishi hapa duniani, lakini ipo siku ya siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataichukua roho yako. Kwa hiyo tuishi kwa tahadhari kubwa sana, tutangulize kheri mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala ili isije tukajuta baadaye. Walan yuakhira Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi yoyote itakapokuwa imefika muda wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu anazo habari na mambo yote mnayoyatenda. Wewe kawafanya ubakhili, wazembea zembea, yale yote ambayo unayoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo habari na atakupa habari kwa yale yote ambayo umeyafanya, umeyatenda hapa duniani. Kwa hiyo tunapata kuwa hapa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahimiza swala zima la kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Waislamu, si hivyo tu, tutaje faida ambazo hupatikana katika swala zima la kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama faida za kutoa Waislamu ziko nyingi sana. Faida ya kuwekeza mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala ziko nyingi sana, lakini tutataja baadhi tu. Ukisema tutaje zote hapa, muda wetu ni mdogo, hautoshi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea sana faida au natija ambayo hupatikana katika swala zima la kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya kwanza ambayo ataipata Muislamu, ataipata mja huyu Muislamu katika kutekeleza amri hii ya kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, faida ya kwanza ambayo atakayopata ni kuwekewa badali. Tunasema haya kwa dalili kabisa, ambapo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma min yaumin, hakuna siku yoyote, yusbihu liabdu fihi, mja anaamka ndani ya siku hiyo, illa isipokuwa wa malakani yanzilani, kuna malaika wawili wanashuka. Malaika wawili wanashuka. Malaika hawa kazi yao inakuwa ni kumwombea dua yule ambaye aliyotoa. Fayaqulu ahaduhuma, anasema malaika mmoja katika wale wawili, anamwombea dua mtu ambaye mwenye kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, e Mola wangu wa haki, mpe yule ambaye mwenye kutoa katika misingi ya kheri, mwekee badali. Kwa hiyo kile ambacho Muislamu unakitanguliza katika kheri, basi Mwenyezi Mungu atakuwekea badali juu ya hiko, wala hamna shaka ndani yake, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, wayaqulu al-akhar, malaika mwingine naye anasema kumwombea yule ambaye anayezuia kutoa kwa ajili ya Allah hataki, Allahumma Ati mumsikan talafa, mpe mwenye kutoa uharibifu wa mali yake. Kwa hiyo hizi au hii ndio faida ya kwanza ambayo inapatikana katika sala zima la kutoa katika misingi ya kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea badali Muislamu. Ukifanya hivyo upotezi Muislamu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, vile ambavyo mnavitanguliza katika kwa ajili ya nafsi zenu katika mambo ya kheri mtavikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Waislamu, faida ya pili ambayo hupatikana katika sala zima la kutoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika surati Al-Lail, fa amma man a'ta wattaqa, ama yule ambaye mwenye kutoa akamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasaddaqa bil husna, na akalikubali tamko tukufu la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allah anasema fasanuyassiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi mtu njia ya kwenda wapi? Peponi. Mwenyezi Mungu ajalie watu wenye kufanya wepesi mambo yetu inshallah. Hii ndio faida nyingine ambayo patikana katika sala zima la kutoa. Lakini si hivyo tu, faida nyingine ambayo patikana katika sala zima la kutoa katika misingi ya kheri, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika surati al-Baqara, alladhina yunfiquna amwalahum, wale ambao wanatoa mali zao, billaili wan nahari, kwa usiku na mchana, sirran, hali ya kuwa ni siri, wa alaniyat, na ile hali ya kudhihirisha. Mtu anaweza akatoa kwa kudhihirisha, lakini amemkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inaangaliwa nia yako iko vipi. Basi Allah akasema falahum ajruhum inda rabbihim, watu hawa wana ujira wao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala khawfun alaihim, wala amna hofu juu yao, wala hum yahzanun, na wala hawatahuzunika. Kwa hiyo faida ambayo itapatikana katika sala zima la kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile mja au Muislamu kutokuwa na hofu mbele ya Mwenyezi Mungu na wala kuhuzunika hiyo siku ya siku, kwa sababu siku hiyo kutakuwa baadhi ya watu watahuzunika ndani ya siku hiyo kwa yale ambayo wameyafanya wapi? Hapa duniani. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, tuwe ni watu ambao tusiokuwa na hofu hiyo siku ya siku, na tusiwe na tuwe watu ambao si wenye kuhuzunika ikifika siku hiyo ya mwisho insha Allah. Waislamu, hizi ndizo faida ambazo zinapatikana katika sala zima la kutoa katika mambo ya kheri. Kwa hiyo yatupasa basi tuyazingatie haya ili tuweze kupata saada mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na kadhalika katika safari nzito. Leo hii Muislamu akiambiwa jambo zima la kutoa, kuna baadhi ya watu, si wote, wana utaratibu wa kusema au kubeza. Ukienda pale bwana, hutuba zao ni kutoa tu, kutoa tu. Ukienda pale bwana, kwa nini mambo mengine ya kuzungumza hakuna mpaka kutoa tu. Muislamu anasema hivyo huyo. Kwa maana ukiyasema haya basi unapinga amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah yeye ndo anahimiza kutoa, sio mimi Muislamu. Allah ndiye ambaye anahimiza nini? Swala zima la kutoa katika misingi ya kheri, na faida zake Muislamu amezitaja humu ndani ya Qur'ani. Tumetaja ayati, aya ziko nyingi sana kem kem. Tumetaja baadhi ya ayati tu, baadhi ya aya, ili Waislamu tukumbushane, tukumbuke kwa ajili ya kwamba kuna tuishi, lakini kuna kuwekeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida nyingine ambayo tutaitaja hapa ambayo hupatikana katika sala zima la kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa katika misingi ambayo Allah anaitaka. Katika hadithi mashuhuri Mtume wetu Muhammadin ametuambia ya kwamba as-sakhau, mtu mkarimu mwenye kupenda kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na tabia ya ukarimu, karibu min Allah, anakuwa karibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-sakhau, mtu mkarimu, karibu minan nas, na anakuwa karibu na watu, yani watu watamwona mpendo, bwana huyu bwana hana shaka bwana yule bwana, alhamdulillah, Allah amjalie kheri. Zile baraka, zile dua wanazokuombea watu, wewe ni uwe karibu.
ambao anakuwa nao watu. Watu wanakuwa wanampenda kwa ule ukarimu wake aliyokuwa nao. Si hivyo tu, Mtume akasema karibun ila aljanna, anakuwa karibu na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu leo hii Waislamu tuchukulie mtu akiwa bwana anakutaja rais bwana huko. Vile mtu akiwa karibu na rais anajisikiaje hali yake hapa duniani? Vile bwana si mchezo bwana, karibu na rais bwana ndio mwenyewe bwana, wale ndio wanaokula vitu bwana. Je, unajisikiaje Muislamu ukiwa uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala? Nafsi yako unajisikiaje? Japokuwa utaona uzito, lakini inakuwa ni khairi zaidi. Bora zaidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu au kuwa karibu na mtu wa Islamu? Bora kuwa zaidi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa duniani tu, dunia tunapita, lakini tukiambiwa bwana, yule bwana si mchezo bwana. Ukitaka kumuona rais mpaka yule bwana ni umuone yule bwana. Mtu anafarijika, nafsi yake inafarijika na vile wanavyomtaja watu. Lakini vile vile Mtume akasema akimalizia hadithi kwa kusema ya kwamba mtu huyu kibora zaidi kwamba baidu minan nar, anakuwa yuko mbali na moto. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe mbali na moto wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndio jambo la msingi. Kwa hiyo Waislamu yatupasa tuyazingatie haya na tuyafanyie kazi. Allahumma ja'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwa watu ambao wanausikia usemi na akafuata wema wa huo usemi. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala ta'ala fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum ila akhir al-aya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan mab'uth rahmatan lil anam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Amma ba'du, ayuha al-ikhwa, usikum wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala maratan thaniya, fa fi taqwahu salahu dunya wal akhirah. Ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Waislamu na wasia kwa mara ya pili na pia kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, kama tulivyoona katika hutuba yetu ya kwanza, tumeelezea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahimizia swala zima la kutoa kabla haijafika siku ambayo ya kutolewa roho, au kabla mmoja wenu haujamfika umauti. Kwa hiyo tukasema ya kwamba hapa duniani ndio mahala pa kufight, pa kufanya kila juhudi kutengeneza kheri mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ndio shamba la akhira. Na tukataja faida ambazo hupatikanwa katika swala zima la kutoa.
Tukataja baadhi ya faida, kwa maana faida ziko nyingi, lakini tumetaja baadhi. Na siku zote wanasema wenye kusema, wanachuoni wanasema annasu niyam, hivi sasa watu wamelala. Unatembea lakini umelala, Muislamu. Unatembea lakini umelala. Wakasema kwamba wa idha matu, watakapokufa intaba, watazinduka sasa. Maneno haya yana mazingatio sana ndani yake Waislamu. Kuna mazingatio ndani haya maneno. Annasu niyam, hivi sasa watu wamelala, kwa maana hujui ya mbele huko wewe. Lakini sasa ukifa ndio unajua kumbe mahala pangu ni pale, kumbe heri zangu zile pale. Wa idha matu intabahu, wakifa watu watazinduka sasa. Watembea duniani hapa, unafanya kila mikogo, lakini wewe umelala Muislamu. Huu ni msemo wanasema wanachuoni. Kwa hivyo leo ukifa ndio sasa unaonesha matendo yako yale. Kama ni ya kheri unaoneshwa, kama ni ya shari unaoneshwa, ndio unazinduka. Kumbe ningefanya kheri zaidi. Kama ni shari, ningejua kumbe nafsi ndio inajuta sasa, ningetanguliza kheri mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Islam tutengeneze kheri mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hutuba yetu ya pili tutataja hasara ya kutokutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hasara ya ubakhili, hasara ambayo hupatikana katika swala zima la ubakhili, kwa sababu kuna watu sifa ya ubakhili kwa wao wanaona ni bora sana sifa hiyo ya ubakhili. Na mtu anakuambia kabisa, mimi bwana akitoki kitu hapa, taja aya zote za Maka na Madina, lakini hapa sitoi. Imam zungumza wewe, lakini mimi bwana hapana bwana. Waislamu, nafsi kama hii nafsi amaratun bisui, nafsi yenye kuamrisha uovu. Tulitaja siku moja katika nafsi ambazo kuamrisha uovu hapa. Nafsi hii huamrisha mojawapo kuwa mtu mbakhili, albakhilu. Sasa Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu watu wanaofanya ubakhili? Allah anasema katika surati Al-Imran, wala yahsabanna alladhina, wala wasidhanie wale watu ambao wanafanya yabkhaluna, wanafanya ubakhili, bima atahumullah, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa, min fadli, kwa fadhila zake tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hicho ulichopewa Muislamu si kwa ujanja wako, si kwa uwezo wako, bali nini? Ni fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kujiona una mali nyingi au kakuruzuku Mwenyezi Mungu kipato, si kwa ujanja wako, si kwa akili yako nzuri, kwa mimi nina akili sana, hapana. Min fadhli, fadhila zake Mwenyezi Mungu mwenyewe amekufadhilisha Mwenyezi Mungu, si ujanja wako, si akili yako. Na usimbeze mwenzio ambaye aliyekosa. Yule bwana bwana yule ana kwani akili yenyewe anayo? Watu wanasema namna hiyo kumwambia mwenzie, usimbeze mwenzio. Sasa wala yahsabanna alladhina, wala wasidhanie wale watu ambao yabkhaluna, wanafanya ubakhili, bima atahumullah, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa, min fadhli, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu. Uko kufanya ubakhili, mtu akaiona kwamba khairan lahum, kwamba ndio bora zaidi kufanya ubakhili, bali huwa sharran lahum, bali hiyo ndugu yangu Muislamu ni shari hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kule kufanya ubakhili ni shari hiyo Muislamu, sio kheri ndani yake wa Muislamu. Usijipambe na sifa hiyo ya ubakhili Muislamu, sio sifa nzuri. Lakini kibaya zaidi Mwenyezi Mungu akasema katika sehemu inayofuata, kile ambacho mja anakifanyia Muislamu anakifanyia ubakhili, hatari yake inakuwaje? Allah anasema sautawaquna bima bakhilu bihi yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu atakwenda kumvisha nacho kile ambacho amefanya ubakhili siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu hiyo mali atakuvisha nao mwenyewe Muislamu, atakufikisha nao mwenyewe hiyo mali ambayo amefanya ubakhili. Mtume wetu Muhammad katika hadithi mashuhuri kabisa anatuelezea kwamba, akielezea hasara ambayo hupatikana katika swala zima la kufanya ubakhili Muislamu. Mtume akasema, man atahu Allahu malan, yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, walam yuaddi zakata, ikawa kutekeleza kutoa zaka wala kutoa sadaka, ikawa kutekeleza, akajiona yeye ndio yeye ndio amepata.
Musila maluhu yauma alqiyama, itafananisha mali yake siku ya kiyama shujaa aqra, nyoka mkubwa wanaitwa shujaa aqra. Ile mali yako ambayo wewe waifanya ubakhili, basi mbele ya kiyama Mwenyezi Mungu ataigeuza hali ya kuwa ni nyoka mkubwa, ni shujaa al-aqra. Nyoka huyo akimfasiri Mtume wetu Muhammad kwa kusema wa hiya hayatun, huyo ni nyoka ambaye allati la sha'ra birasiha, kichwa chake hakina nywele, katika kichwa chake hakuna nywele katika kichwani kwake nyoka huyo. Tishri jildi ra'suha, yani asema ya kwamba akielezea kichwa chake kile hakina, yani kile kichwa chake hakina ngozi kutokana na nini? Na ule mjao wa sumu ile ambayo aliogewa nyoka huyo. Walaha nuqtatan, ana nukta mbili saudani nyeusi, fauqa ainihima, juu ya macho yake. Nyoka huyu kazi yake inakuwa ni kwenda kumuadhibu yule ambaye aliyefanya ubakhili. Yutawaqu dhalika shujaa, atavingishwa huyo nyoka katika shingo yake mwenye kufanya ubakhili. Tawqan, mvingisho, fi unu, katika shingo yake yule ambaye amefanya ubakhili. Fayuadhibu, atamuadhibu adhaban shadida, adhabu iliyokuwa kubwa sana. Waislamu, hii ni hatari ya mtu kufanya ubakhili, ile mali yake ikawa hatoi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaona yeye kwamba ni mjanja sana hapa duniani, kwamba yeye amefika, akajifaharisha. Ukimwambia kutekeleza amri ya Allah ya kutoa hataki, basi hatari yake ndio hii. Waislamu, sio sifa nzuri. Mwenyezi Mungu atupushe nayo sifa hii Waislamu, kwa sababu sio sifa nzuri kujipamba nayo Muislamu. Wayaqulu, itasema ile mali ambayo imegeuzwa nyoka, ana maaluka alladhi, mimi ndio mali yako ambayo kanazitahu, umeifanya kanzi, umeifanya akiba kule duniani. Walam yuaddi zakata, ikawa kutekeleza nini? Kutekeleza zaka yake, kutoa sadaka hujatekeleza Waislamu. Kwa hiyo hii ndio hasara ambayo ataipata mtu mwenye kufanya ubakhili. Waislamu, kufanya ubakhili kama tulivyosema, mtu akiwa na sifa ya ubakhili, hii nafsi ammaratun bisu, nafsi yenye kuamrisha uovu. Nafsi hii inaamrisha pia swala zima la ubakhili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuepushie nafsi hiyo Waislamu. Lakini si hivyo tu, Mtume akasema tena katika hadithi kwamba hasara gani ambayo anaipata mtu mwenye kufanya ubakhili. Akasema Mtume, albakhilu, mtu bakhili, baidun min Allah, anakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Baidun minan nasi, anakuwa mbali na watu. Nafikiri mfano mdogo watu mnaona mtu akiwa bakhili, yule bwana ukimwendea bwana, pale kitu kitu bwana pale hakupi yule bwana. Wanasema hivyo watu. Kwa hiyo anakuwa mbali na nini? Na watu, tofauti na mtu mkarimu. Lakini si hivyo tu, kibaya ni kwamba vile vile baidu min aljanna, anakuwa mbali na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, adhana Allahu min dhalika. Lakini karibu minan nari, anakuwa karibu na shimo la moto, adhana Allahu min dhalika. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atuondolee sifa ya ubakhili. Waislamu, kama mnavyoona, tumetoa hotuba hii kusudi ili mradi watu tupate kuhamasika. Kama mnavyoona hali ya msikiti wetu, hali yake jinsi ulivyo, tunasalia katika mabati. Waislamu wenzenu wa Kibamba, tumejitahidi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tumepata eneo hili. Kwa hiyo basi tunahitaji msaada mkubwa kutoka kwenu. Kuna deni kubwa ndani ya msikiti huu, na vile vile msikiti huu unahitaji na sisi tuwe na jengo ambalo lililokuwa zuri kabisa, ili kuweza kusalia mahala palipokuwa pazuri. Na wafanyaji wa haya Waislamu ni sisi Waislamu. Kwa hiyo mwenye nacho, aliyekuwa nacho, mwenye nondo, mwenye bati, mwenye kokoto, basi wakati Waislamu wa kuchangia ni huu, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na kile ambacho mnakitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika mambo ya kheri mtavikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala Muislamu upotezi. Hii ndio sadakatun jaria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka. Mtume amesema, idha mata ibnu Adam, atakapokufa mwana Adam, inqata amalu, matendo yake yote hukatika, illa min thalath, isipokuwa nini? Vitu vingapi? Vitu vitatu. Sadaqatin jaria, sadaka yenye kuendelea. Ndio Muislamu ukitoa hapo unatoa sadaka yenye kuendelea, Allah atakulipa kwa ajili ya, atakulipa kwa kile ambacho umekitoa. Kwa Waislamu tujitahidi inshallah tuweze kuchangia eneo letu hili Ili inshallah tuweze kupata msikiti ambao uliokuwa mzuri kama wanavyosali wenzetu wengine katika misikiti mingine. Kwa kuyafanya haya Waislamu ni sisi wenyewe, hamna mtu wa kutufanyia Waislamu, sisi wenyewe kile ambacho tumejaliwa. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi kwa hilo inshallah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Arda Allahumma ala ashabi rasulillah, arda Allahumma khulafai rashidin, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Uthman ibn Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Arda Allahumma ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.